Tusiwe wanafiki, tusiwe wanafiki kabisa. Mimi kiupande wangu na kutokuwa mnafiki, ikiitwa battle kweli huwa ni battle, na ikifika wakati wa kusema wa performance na naweza sema kuacha tu ushabiki pembeni, battle kwanza ilikuwa battle kweli kweli.
Kweli. Yeah, once again Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Leo niko Burundian market bro, lakini si Burundi, tunasema 6. Anyway, kama mnavyojua this is New Generation TV, hapa ndo unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa. Bana, nikaamua sasa, hebu kwanza tutoke kidogo. Watu wanasema hapana, mbona tunafanya secular sana? Nikaamua tutoke secular tuende gospel kidogo. So hapa niko CCI. Kama mnavyojua wale watu ambao wanatuleteaga ile concert inaitwanga Battle the Battle. Bana, hapa niko na viongozi wa Ambassadors Band ambao wanajiandaa kwa concert yao kali sana ambao inaitwa season 2 of what?
The Battle Festival.
The Battle Festival. Anyway, mambo vipi kwanza?
Ah, poa sana bro.
Unaweza kuanza kwa kujitambulisha watu wakufahamu.
Kwa majina naitwa Sharo Emedi Juma Odega, unaweza ukaniita Handsome wa kijiji, boy from Kigoma, CJUTZ 255. Yes.
Handsome wa kijiji ambaye anafanya gospel. Anyway, ndugu yangu kwa majina
Rafael Kimete.
Rafael Kimete, mama Zawadi.
Zawadi au
Okay bana, sisi tulikuwa tuna doubt sana. Watu wanasema ati mbona watu wa CCI wanatuchocha sana like wakifanya any concert inakuwa sio vile walivyotarajia kufanya ama kile kitu ambacho walikuwa na accept kupata kwa church ama kwa hiyo siku kinageuka kinakuwa tofauti sana. Hebu mtuambie kwanza challenge, maandalizi na hizo vitu zingine zinakuanga zinachukua haje ndo watu wakikuja hapa Mwabo.
Kwa ufupi sana naweza nikajibu hilo swali kusema kwamba unajua siku zote mwanadamu huwa ana suggest, tunaweza kusema hivyo, ama anapendekeza, alafu Mungu ndo anakamilisha. So wewe unaweza ukawa unapangilia kitu changu kiende hivi, lakini unafaa kukumbuka kwamba wewe si Mungu. Yeah. Na kile ambacho kinatokea basi huo ndo unakuwa ulikuwa ni mpango wa Mungu. Watu wanafaa kuelewa kitu kimoja kwamba hii kazi ya Mungu iko na challenges nyingi sana. Iko na challenges. Binafsi sisi tukiwa tunaandaa kitu chetu huwa kuna namna ile tunapendelea sana hicho kitu kiapie namna hiyo. Unaona? So vile ambavyo huwa tunawaambia kwamba hamna concert itakuwa hivi, itakuwa iko hivi, itakuwa iko hivi. Yes, sisi tunakuwa tumefanya juhudi zetu, tunahakikisha pamoja na maombi na kila kitu kwamba tumejitahidi sana kufanya vile ambavyo tumewaambia, lakini kile ambacho unakuja kukishuhudia siku hiyo unakuwa ni mpango sasa wa Mungu, unakuwa unakamilika siku hiyo.
Okay, kulingana na watu wanasema kwamba nyinyi kama wana Ambassadors Band mnaga mpangilio mzuri, sijui mnaweza mkawambia aje watu mpangilio kulingana na watu wakija concert inakuwa sio vile venye walitarajia iwe.
Labda za
So labda Zawadi unaweza kutuambia aje hapo mamangu?
Mimi labda nirudishe swali kwako. Kuna yale ambayo labda wao wanategemea alafu wayakose. Hayo mambo ndo labda naweza taka kuyasikia then nitoe challenges ya hayo mambo.
Watu waga wanasikia the battle, the battle itakuwa battle kweli kweli, lakini ikifika ni battle wanasema mbona sisi tunashindwa hivi.
Okay. Tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki kabisa. Mimi kiupande wangu na kutokuwa mnafiki, ikiitwa battle kweli huwa ni battle. Na ikifika wakati wa kusema wa performance na naweza sema kuacha tu ushabiki pembeni, battle kwanza ilikuwa battle kweli kweli.
Kweli kabisa.
Ilikuwa battle kweli kweli, tulifanya kile ambacho tulikuwa tukikitangaza. Sasa sijui huo utofauti wa kusema yale ambao wako wanategemea ulitokea wapi?
Okay, labda unaweza kutuambia utofauti ulitokea wapi, ambaye ni Handsome wa kijiji tena mwana Ambassadors.
Mi naweza nikasema kama vile ambavyo kiongozi alivyoongea hapo ndugu yangu ni kuwa unajua sisi tunapanga, lakini mwenye ambaye anayekuja kusawazisha vizuri ni Mungu. Ehe, kwa sababu pia hata Mungu alisema pale kwa ambapo akili yenu inapoishia Ndio kwenye yangu inapoanzia. So kwa mimi naweza nikasema kuwa maneno hayakosagi. Na ukiangalia mtu hapendwi na kila mtu na hachukiwi na kila mtu. So kwa hiyo wale ambao wanaotupenda watasema kile kitu kilikuwa kiko vizuri, na wale ambao wanaotuchukia watasema, "Ah, sijapenda hicho kitu, yani hawajafanya vizuri, yani hata kama ufanye aje watasema tu hujafanya vizuri." So mimi naweza nikasema tu sisi tunafanyika kile ambacho sisi tumekiandaa na huku tukimshirikisha Mungu, Mungu naye anajaribu kutupia support yake, kinaenda vizuri.
Okay, unajua mimi naongelea kuhusiana na mashabiki huko ama watu ambao wanapendaga kuja kusikiza sifa za Mungu kutoka kwa CCI na bandi yao ambayo ni Ambassadors. Sasa ilikuwaje mpaka mkaita hii nani concert mkaita Battle, the Battle? Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Naam, maono ya kuita hii concert Battle ni maono ambayo tuliyapata kutoka kwenye maneno ya Mungu, Biblia ina maana. Ukiangalia kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa kuanzia 10 pale mpaka 12 ya inazungumzia habari za kwamba sisi tunafaa kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kupingana na yule mwovu shetani. Ya kwamba vita vyetu, Biblia imeita vita, ya kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, vitu kama hivyo, unaweza kusoma utaelewa. So tukaona okay, kumbe kama Mungu kakutupea ruhusa kwamba tunafaa kupigana na shetani, basi acha tuitangaze basi vita. Ndio maana tukaita The Battle.
Battle.
Yeah.
Okay. Asante sana. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza sana huko nje. Kitu kingine ambacho tungependa kujua sisi kama wana New Generation TV, mbona mkaamua kufanya Battle Concert na kanisa zingine zikapanga hivyo hivyo mwezi mmoja? Muoni kama itakuwa shida kwa watu ambao watakuja?
Kwa upande wetu sisi hatuoni kama itakuwa ni shida kwa sababu sisi tunaamini kwamba tunapokea kutoka kwa Mungu. Tunapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akitunenea tu, sisi ni akina nani tupinge?
Hakuna kabisa.
Kwa hiyo hiyo tarehe sisi kwetu tunaichukulia kama fursa, na sisi binafsi baada ya kuwa tumetangaza kwamba tuna concert date 26, tukashtuka kwamba kuna ndugu zetu pia wa New Jerusalem ambao wametoa posta yao. In fact kuna watu ambao tulikuwa tunatarajia kabisa tuwe nao huku, lakini wakaja kutuambia kwamba hamna, sasa hivi hatuwezi kuwa na nyinyi kwa sababu hii, kuna nyingine ambayo tunahitajika zaidi. Sisi tukaona haikutusumbua kwa sababu tuliona kama ni fursa. Kwa nini ninaita fursa? Maybe kuna kitu Mungu anataka kukidhihirisha kwa watu. Kwa sababu hichi ni kitu cha kihistoria, haijawahi kutokea Kakuma kwamba bandi mbili zimeandaa concert siku moja. Hebu turuhusu kwanza mpango wa Mungu utimie, tuone Mungu amepanga nini, anataka kutuonyesha nini. Kwa sababu unajua kuna ile unaweza ukajiamini kwamba siku zote mimi, yes, Mungu yuko upande wangu, Mungu nina neema ya Mungu, lakini maybe ni kwa sababu hujapatana na mtu mwingine ambaye ana neema zaidi yako maybe. So Mungu huenda akawa na sababu yake.
Okay, so mumejipanga kivipi nyinyi kama Ambassadors Band?
Kama Ambassadors hatuna mengi ya kujipanga nayo zaidi ya kwanza huwa ni maombi. Hiyo ni silaha yetu kubwa sana. Ya pili, sisi ni watu ambao tunasoma sana neno na tunapenda kuishi sana neno. Alafu na la mwisho zaidi ni mazoezi tu.
Okay. So watu wakija hapa like siku hiyo imefika day 26, wategemee nini?
Watu wategemee mazuri sana, wategemee mazuri sana. Ina maana kwamba tunapowaambia kwamba wanunue tiketi tunamaanisha hey, hatutawaangusha. Mambo yatakuwa ni mazuri na watabarikiwa, waje tu kwa wingi.
Okay.
Zesta ana kitu cha kutuambia.
Labda unaweza kutuambia kidogo hapo Mama.
Okay.
Yes.
Siku hiyo kuna mambo mengi. Bila kusahau tuna album tunataka kuiweka out, album yetu.
Mnataka kuilaunch.
Kwa hiyo usikose, kwa sababu kuna mambo mazuri kwenye hiyo album. Kama ni baraka utazipata kupitia nyimbo na mengine tu.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutizama kupitia New Generation TV.
Tunawapenda na tunaomba support yao zaidi na zaidi.
Ana neno moja kwa watu ambao wanataka kununua kadi.
Neno moja kwa watu ambao wangependa kupata kadi zetu. E bwana, 500 yako ama 300 yako hutokaa uijutie kamwe. Na kuhakikishia hili, hutakaa uijutie. Yaani utarizika kabisa na huduma ambayo Mungu atakuhudumia siku hiyo. Sio sisi tunakuhudumia. Siku hiyo ni Mungu mwenyewe atakuwa jikoni anakupakulia pakulia minyama, anakupakulia minini. Kwa hiyo wewe usisite ndugu yangu kupata tiketi yako, au vipi Seji?
Yes, yeah, ndio hivyo.
Sejo, na wewe basi neno moja kwa watu ambao wanataka kununua tiketi.
Mi naweza nikasema kuwa kwanza kabisa bila wao sisi hatuwezi tukafanya hichi kitu. So kwa hiyo naweza nikasema tunahitaji support yao, na support yao kubwa tunahitaji kupitia kadi pia invitation. Kwa sababu wao ndio wanao maamuzi ya kutuonesha hiki kitu tunaweza ama hatuwezi. So kwa hiyo mimi maombi yangu makubwa sana ni kuwaomba tu support, waweze kutushika mkono kwa sababu tunawategemea sana katika hili. Yeah, ndio kitu changu cha mwisho.
Okay, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Endelea kutufuatilia hapo YouTube, TikTok, Facebook, tunapatikana kama vile New Generation TV. Labda na nyinyi mna YouTube channel, labda mngependa kutangazia watu.
Eh bwana, sisi tuko kwenye digital platforms zote. Mungu ametusaidia sana, tumepata hiyo neema. Tuko kwenye karibia kila mtandao ambao unaujua wewe wa kijamii, Spotify, sijui Apple Music, sijui Boomplay, TikTok, kila YouTube utatupata na jina ni Ambassadors Gospel Band.
Okay, thank you. Ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. Thank you for watching.